Wafanyiwe DNA ndio tujue huyu mtoto, hawa watoto ni wanani.
Na wapimwe ukimwi pia.
Unaona, ndio tukae tukijua tunalea watoto ama tulei. Sawa?
Unajua decision imekuwa ni yangu. Juzi Melissa amekuwa na Pius juzi.
Decision yako, lakini you won't waste one year.
Okay, sawa sawa. Juzi amekuwa na Pius. Juzi imagine. Hata kama nikichukua kwa bibi yangu surely. Au sure am I anaweza toka, anaweza kuwa poa.
Na kwani wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume wa aina gani unachukua mtu mwenye ako na mimba una
Tumekuwa na affairs na yeye, labda ball ni yangu.
Na mimi ulikuwa na nini?
Tumekuwa na affairs na yeye.
Na mimi ulikuwa na
Wow, ladies and gentlemen, last time umeongea sana. Hata hamkumpa Ken nafasi ya kuzungumza, ku make decision na decision yake. Sawa sawa, naomba this time round tafadhalini mpeni Ken time aongee, a make decision because bado masaa inayoyoma as we are continuing, we are talking of 22nd of July. That is 3 weeks, 3 weeks to the wedding. 3 weeks only. Mutaambia watu nini? Mutaalika watu lini? Mbona mnachelewa hivi? Alright? So I welcome you all, ladies and gentlemen. Naomba saa hii tusikae sana, sawa? Ken, naomba tu sasa we go direct to the point. You make a decision. Hatutaki tupige meanders hapa hivi kwa hii show, huwa hatupendi kupoteza wakati, sawa sawa. Go direct to the point. Shika mic.
Okay, mimi naweza sema hivi. Juu Melissa amekuanga na Pius kama siko. So naweza amua nifanye wedding na Juliet. That's my decision. Nimeamua nifanye wedding na Juliet. Now that's the final.
What did you just say?
My decision sema ni Juliet.
Talk to her, labda.
Okay, naomba next month tarehe 22nd mkuje kwenye harusi yangu mi na Juliet. Juliet, umekubali?
Shakataliwa bro.
Juliet, kubali. Juliet, umekubali?
I have no problem.
Okay, amekubali.
Harusi ni yako na Juliet.
Yeah.
Mbona Juliet?
Nimechagua Juliet juu ni hii story nimemuuliza story ya kuwa pregnant amekataa. Nimemuuliza hizo fununu za kuwa na boss wangu amekataa. Sasa ndio maana nikachoose ni yeye. Umeelewa?
Yeah?
Eh.
Congratulations. Ken, you've make a nice decision. Mi nakukongratulate kwa hayo.
Ken, umefanya mzuri kuchagua msichana, lakini ujipatie roho. Lolote likitokea usilie. Huenda wewe ukalia ama baada mwingine kulia wewe ukalia.
Always remember to fight for your marriage.
If you think you are right, congrats.
Let me ask Ken a question. Mume date na Juliet for how long?
3 good years.
3 good years. In those 3 good years, do you know alikuwa na relationship na Oscar? Ikafika hadi point Oscar akamchagua afanye harusi.
Tena.
Ah,
Hiyo sijui wala sijui.
Ah, sana shika tu. This is serious.
All I can say, every other time, think beyond your nose. Think twice. Think twice, my brother. Think twice. Think twice.
Vijana.
Jua umenipea hii mic kuongea kitu ambayo nisha, yani shocking decision. Juu nimesikia kama mama Oscar anasema sijui usijutie kwa uchaguzi wako mbele. Sasa sijui hiyo mbele nini itatokelezea, lakini venye umeshapanga harusi, all the best what I can say. Chua. Wewe nyamaza hapo.
Kijana yangu umefanya mzuri kuamua, lakini ningeweza kuadvise hivi. Vile nimesema pale, andika barua kama unataka usaidizi wetu, mimi mwenyewe nitakusaidia na kusupport. Ndoa ni kitu ya maana sana, lakini majukumu ndio mengi. Ukumbuka kwamba harusi ama kufanya ndoa, kufunga ndoa sio mapenzi peke yake, kuna majukumu. Na kwa advice kama mzee, na nimekuandika kazi. Pia mke akiwa sawa, kama kuna makaratasi aniletee pia, nitamtafutia kazi kwa kampuni.
Okay. Ken, mi najuanga mtu akienda kufanya wedding kuna venye anaenda kufanya pregnancy test kwanza. Na venye umesikia huyu msichana wako ako na mimba na mnaweza kwenda kufanya harusi kama mtu yuko na mimba. Mimi sijaiona kitu kama hiyo. Ya pili, unakubali advice yao watu na huyu kwanza Pius Muriuki, hao wote wamenipitia na pia Pius Muriuki amepitia msichana wako.
Wewe na wewe. Wewe na wewe.
Unakubali aje watu kama hao? Si ni ukweli?
Wewe na unakuangaje?
Sasa uko na nyinyi mnaweza kuwa na advice gani for sure? Kwanza Muriuki, wewe unaweza, si umesema ati advice yenye huyu atachukua.
Nimepeana advice. Nimepeana advice.
Wewe Muriuki unaweza kupeana advice ni wewe mwenyewe.
Kwani ulikuwa umekalia masikio wewe?
Ni community husband kwa wasichana wote. Wewe unaweza kupeana nani advice kwanza?
Wewe nikuulize.
Hakuna wedding utafanya na huyu Ken.
Wewe nyamaza, sikia kenye nitakuuliza.
One, enda kwanza upime mimba tu confirm kwanza.
Na wewe mbona mimba yangu
Inaniuma kwa sababu nini? Ya kwanza ni Muriuki tulikuwa na yeye.
inakuhusu?
Wewe.
Mroki ni shida.
Nini? Muriuki ni shida.
Imekuwa Ken ni shida. Wewe unataka nini?
Ken, wewe utakubali kuoa huyu msichana akiwa na mimba?
Wewe ni mtu wa kuharibu ndoa za watu kwenda huko.
Kuharibu nini? Wewe unaweza kupea nani advice hata wewe? Hakuna advice unaweza Pius wewe.
Acha kuniongelesha kwa sababu wewe unataka kuoa Juliet, unataka kumuoa Juliet.
Nitakuongelesha, nitaongelesha. Sasa ni advice gani mnampatia?
Oscar alipomchagua ako na mimba.
Ulikataa.
Ken akamchagua.
Wacha Ken, peleka
Umekataa.
Sasa wewe unataka kuoa Juliet ukae na wewe.
msichana wako before, peleka pregnancy test tujue kila kitu.
Na nini unang'ang'ana na issue yangu?
Nang'ang'ana kwa sababu uko na mimba ya Muriuki.
Hebu nisikizeni hapa. Ken, umemchagua Juliet kabisa. Kitu ya kwanza kama mama, wacha nikupatie advice. By the time mfanye harusi, endeni huyu msichana apimwe mimba.
Yes, yes.
Unaona? Juu mimi najua ako na mimba ya Muriuki. Muriuki si ni bwana yangu? Si mnafanya kazi na yeye?
Abahati.
Huyu abahatishi. Akiekelelea tu kando inaingia.
Mimba ya Muriuki inaonekana tu bado mtoto hajazaliwa, lakini ni yake.
Unaona? Ufanye hivi na usicheke.
Wewe Muriuki ba.
Enda huyu msichana afanywe test ya mimba.
Ajuaye mama mtoto ni mama mzazi.
Unaona? Unasikia?
Na akijikuta ako na mimba yako.
Si ati soko imeharibika, nimekwambia soko imeharibika. Usimuone akiwa mzima mzima hivi na huku ndani hujui venye kuko.
Lakini kuna kitu inanistua sana. Unajua kabla ikuje, wacha nikwambie, nimekwambia pia utapitia mambo mengine. Juu ulikuwa unafikiria unafurahia sana, kumbe kitakuramba pia wewe. So lengo ni kwa Muriuki. Sasa juu hao wote amehave affair na wao. Una imagine school bus ile ya watu 50, watoto 50. Tote tu vichwa tunakaa tu Muriuki. Aibu. Sasa unasikia anasema amefungua shule. Unajua ni shule gani wewe? Ni shule darasa akiingia hivi tu Muriuki tutupu. Tudogo tuingine tufupi. Man, respect yourself.
Hivi na hivi.
Lakini nakwambia usichokijua ni usiku wa giza. Bado hujajua. Bado hujajua. Utaelewa. Kitakulamba. Nakwambia babu.
Inaonekana Mama Oscar anataka kuzungumza.
Mimi hapa vile naona hawa watu wanafaa maombi.
Pamoja na kijana wangu Oscar nitamuombea, na hata huyu Ken amekuja mgeni bado tumuombee. Kila mtu apate ndoa, watu wadumu kwa manyumba zao.
Unataka kuzungumza?
Okay, sasa juu mimi nisha propose kwa Juliet. Nataka Juliet mwenyewe aongee.
Acha nikwambie, hakuna hapa marriage inaenda kuendelea.
Si uko na nafasi na Oscar
Nani amekwambia niko na nini na Pius?
na Pius.
Hauwezi kuwa ulikuwa unaniwestia hiyo time yangu hiyo yote, one year hiyo yote. Hata kama yeye umekuwa na yeye na 3 years, huwezi kuwa umeniwestia hiyo time yangu yote.
Sasa okay, nikuulize, juzi umekuwa na Pius juzi?
Nimekuwa na Pius, lakini wewe umesikia kuna kitu tumefanya na yeye?
Umekuwa naye mkifanya? Au okay, mlikuwa naye mkifanya?
Huyu ako na mimba, kwani usikie masikio yako ina
Okay, maybe ball ni yangu.
Wewe una force issue aje? Mbona unataka uolewe?
Mbona we nyamaza.
Labda ball ni yangu.
Nyamaza na hakuna kitu umetengeneza hapa.
Sasa nilikuwa nakupea pesa na kupelekea pange harusi. Sasa ndio hiyo amekuacha. Unasikia?
Na wacha nikuambie, siondoki, sitoki.
Unasikia uchungu. Uchungu ambao nilisikia. Hautaolewa.
Kama kwako nilitoka, hapa sitoki. Na uniachi.
Hautaolewa. Wewe si choice. Wewe si choice.
We ngoja uone. We ngoja uone.
Wewe sikia hiyo uchungu, sikia mimi.
Si wewe uliona unanipea pesa sana? Pesa hujanitengeneza nayo kama wewe mwenyewe imekushinda.
Si ulikuwa nakupea na unataka kujitengeneza na kaa uchwara uchwara nakuletea wanaume pesa.
Kwani wewe unaona kati ya mimi na wewe nani anakaa uchwara?
Jiangalie.
Hebu jiangalie kuanzia kwa kichwa.
Kwani kichwa yangu ina nini?
Tano hapa. Ken, wacha nikwambie. Mimi nilikuwa nimeamua by the time ukuje huyu msichana na huyu nani, mimi nilikuwa nimeamua niwapeleke wafanywe DNA. Ndio tujue huyu mtoto, hawa watoto ni wa nani.
Na wapimu ukimwi pia.
Unaona? Ndio tukae tukijua tunalea watoto ama tulei. Sawa?
Unajua decision imekuwa ni yangu.
Yes.
Juzi Melissa amekuwa na Pius juzi.
Decision yako, lakini you won't waste one year.
Okay, sawa sawa. Juzi amekuwa na Pius. Juzi imagine. Hata kama nikichukua kwa bibi yangu surely. Au sure am I, anaweza toka, anaweza kuwa poa.
Na kwani wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ni mwanaume wa aina gani unachukua mtu mwenye ako na mimba una
Tumekuwa na affairs na yeye, labda ball ni yangu.
Na mimi ulikuwa na nini?
Tumekuwa na affairs na yeye.
Na mimi ulikuwa na nini?
Yes.
Kwani tuko the same kwa sababu hata mimi nilikuwa nakuliwa na Pius na nilikuwa nakuliwa na
Yes. Mwanaume. Napenda.
Na wewe
Muriuki.
Wewe
unakuliwa
Kwani sasa pia sasa wewe ulikuwa nakuliwa na wanaume wawili jamani. Ulikuwa pia unakuliwa na wanaume wawili Ken, Muriuki. Kumbe tuko the same hii kitu. Twende tujipime tu.
Kwa hivyo hata mjui mimba ni ya nani? Mko tu hivi.
Hapana.
Kwani huyo Ken pia ni wako ama unasema sikuelewi?
Si Ken, sasa umeona venye ameongea amesemaje? Maybe mimba ilikuwa ni yake. Of which huyu alikuwa anahanya Muriuki na hana huyu.
Ken.
Unaona? Sasa unaona si wote kama ni mimba, kila mtu ako na watu mimba ya watu double double.
Ken kijana wangu. Ken umeongea kitu kama watu 10.
Sasa vile tunaamini kenye nilikuwa nasema ukisema na kuchomea.
Ken.
Una proof?
Ngoja kidogo, Juliet, ulikuja ukatuambia you are a virgin. Si tuambie you are a virgin.
Wasichana mafajiri wote wawili tumepata mimba na watu tofauti. Usinichape, mimi sitaki kupigana.
Mimi hata sijakushika.
Sitaki kuchapwa.
Fanya hivi. Ken, umefanya jambo la maana. Funga ndoa na ukuje kwa ofisi kesho asubuhi mapema. Nitakupa cheke 300,000.
Haje sasa tunaweza kwenda huyu ataenda kufanyaje mimba na watoto wote wako kwa tumbo?
Mimi nauliza je?
Ni kujitetea, kwani ujitetei?
Wewe unataka Ken?
Hii inaenda hivyo. Unakubali mtu aende.
Wewe unataka Ken?
Sasa
Wewe unataka Ken?
Mimi sitaki Ken,
wewe mambo yangu inakuhusu na nini?
Mimba yake ni ya huyo
lakini huyu alikuwa anasema ati ni uongo, ati namwambia uongo. Ken, ulifanya vizuri sana.
msichana huyo.
Umekuja. Huyu alikuwa anakulia the same boss wako mwenye amekuandika.
Wewe.
Mimi nilikuwa nimeandikwa maid.
Wewe, wewe.
Na akakuja hata hakuwa ananiogopa.
Wewe.
Nini?
Angalia, kwa ni heshima mbele ya watu.
Nisikuangalie wapi? Wewe mwenyewe uheshimu vitu zako, nani atakuheshimu?
Vitu gani zinaheshimu?
Kama uheshimu sehemu nyeti yako, nani atakuheshimu wewe mwanaume?
Wewe, hebu zima kitu bwana.
Usimlete.
Zima kitu hapo.
Hakuna kusima, msisime, msisime.
Zima kitu.
Unajifanya pesa zako zinakupeleka wapi? Hata una aibu. Weka watu mamimba, watu ndio wakitaka kuolea kwengine.
Wewe my friend. Umetapu mtu.
Nimetoka mahali umetoka na wewe umetoka wapi?
Nani umezima niongee jambo umezima?
Hakuna, usisime. Kaa hivyo.
Angalia.
Angalia nini?
Unatuambia izimwe.
Yeah?
Isimwe nini? Ujiheshimu kwanza. Hakuna hata advice unaweza kupea mtu wa Muriuki. Kwani umefungua shule, shule ni sisi watoto wetu ndio ni shule.
Kama wako.
Sikiza, fanya hivi. Huyu msichana hajameza dawa bado. Wewe hajameza dawa.
Mi si wa simu.
Hujameza dawa.
Ya VCT ama RVs.
Hujameza dawa.
Ya kaswende.
Wewe.
Wanasema kubishana na mjinga
Kama ni ya corona useme ni
Oh.
wewe utakuwa mjinga.
hii.
Oh.
Sasa nyamaza.
Yeah?
Ongea. Utafanya hivyo tunapeana advice. Na Juliet unakuja tu kusema sina mimba, sina mimba. Ken, usikubali kwanza, peleka.
Wewe kwani wewe uko na mimba ngapi wewe?
Mimi niko na mimba ya yako na Pius.
Ngoja.
Huyu yako na ya Ken na ya Muriuki.
Umebeba ngapi?
Same time.
Umebeba mimba ngapi?
Unajuaje kama ni matwins?
Madam.
Unajuaje kama ni matwins?
Wewe ni sigoing, wewe ni cheap sana wewe. Wewe
Wewe ndio uko mcheap, juu unachokora kila mahali, ujirespect. Mtu mwenye ako na pesa hata hujui mahali unatumbukiza shimo ni wapi.
Mzee ni cheap.
We ni cheap. Huyu ndio cheap.
Ken, funga ndoa ndugu yangu. Funga ndoa.
Mama Joyce unaenda kutufanyia DNA, lakini ikipatikana ni huyu, utajua ni mtoto mwenye utalea anakaa aje.
Huyu mtu hajameza dawa, mtu ni mgonjwa.
Ati nini?
Hujameza dawa.
Si, Kama unaona kama merry-go-round yenye umefanya, hata hujui shimo gani unatumbukizanga.
Wewe ni mgonjwa.
Mimba mimba tu. Kwani hujiheshimu?
Wewe msichana, acha kuongea uchafu mbele ya watu bwana.
Mbele ya watu aje Muriuki?
Unaongea vitu gani?
Jiheshimu wewe mwenyewe kwanza. Hauna advice yenye unaweza kupatia watu. Ati utasimama MP.
Okay, tufanye aje?
Kwani watoto wako watasimama MP ama ni wewe? Utajipigia kura ama ni watoto wako watajipigia kura?
Ni kama hujakula lunch. Hebu nipe namba yako nikutumie kitu.
Nipe hii simu hata ndaifunja.
Nataka kutumia kitu. Kwa maana kelele mingi ya nini?
Kitu vitu gani? We.
Wewe ni kama hujakula lunch. Wewe hujakula lunch. Ken, nimekuambia asubuhi kuja nitakupatia check. Na ufanye kazi kwa nguvu ndugu yangu. Unasikia?
Sasa amekwambia atakufuta kazi juu umesema mimba ni yake, umemwaibisha. 15,000 nitakupeleka wapi Ken? Mimi alinipatia 40K. Hata sina hata ya kwenda kuitia mama yangu akuja proof DNA.
Unaona?
Eh? Unasema ulinipatia 40,000. 15,000 ni nini?
Kumbe pesa ndio shida hapa.
Andiko na 15,000. Anasema unaringa juu ya 15,000.
Pesa imeisha.
Nini? Swag. Umeshaona kitu kama hiyo? Wewe cheza. Kwanza nini umevaa?
Ngoja nimpatie kitu. Ngoja nimpatie kitu kama.
Unajua kila siku unasemanga uko na pesa Nakutolea, unasikia?
Wewe huyu msichana Kwa heshima wewe nitakupiga.
Unasikia? Sita nichape, nichape. Nichape tu mtu akitoka ndio utajua.
Wewe, wacha mchezo wewe.
Utanitishia na mawe.
Sasa Muriuki kwa nini unapiga? Amevaa nguo imeraruka ndio uingizie kando, acha ujinga.
Ndio nashangaa.
Hauelewi. Use your brain.
Anashirikisha kwa nini?
Sio tukushika shika, unaona amevaa nguo imeraruka juu kuingizia kando, acha ujinga.
Imagine.
Tunakujua.
Hivyo unaongea?
We know you by your looks, by your character.
Ken, jitetee. Hapa hakuna kitu uko nayo.
Ken hapa venye naweza kuambia usijaribu kufanya harusi kama hujafanya DNA. Unasikia?
Unajua?
Kama nisikize vizuri. Mi nimepitia mengi. Usijaribu.
Unajua nilisikia fununu juu itakubola. Kumuuliza simu alikataa. Sasa mimi nimeamini juu namtrust, mimi nimeamini ni ukweli.
Yes. Oh, bwana fanya harusi wewe.
Ana.
Yeah?
So nimekubali. Nisikia fununu.
Umeamini hana ball?
Eh, nimeamini ana boss amekataa.
Na tukifanya DNA kwa hiyo mtoto ni utafanya?
Na mimi mwenye sina mimba utafanya?
Nijibu kwanza swali yangu, ukipata hiyo mimba ni ya Muriuki utafanya?
After DNA. Tampelekea tu mtoto.
Wewe unaweza kuishi na bibi.
Niendelee kuishi na bibi. Tampelekea mtoto niendelee kuishi na bibi.
Mimi niko na swali Ken. Wewe unasema kwamba unaenda kufanya DNA upate mtoto ni wangu, utaletea mtoto. Unajua mimi ngoja nikwambie, Mama Joyce hawezi kaa mbali na watoto wangu na ni mke wangu. Mimi kama mtapata, ngoja niseme hapa kitu kwa hapa. Kwa kweli mnasema kwamba nimependa mimba. Mimi usiletea mtoto uache mama. Unanipata? Endeni mfanye DNA. Mletee majibu. Na hiyo mambo yote yote mnaongea mtakuja kuaibika nyinyi wote. Mtaibika kubaki hivyo. Muriuki ni mtu heshima. Mtu ako na pesa.
Na tukipata mimba ni yako utafanya?
Okay, DNA haijaidanganya. Mimba kama ni yangu mimi ndabeba nitalea watoto by the way.
Wapeleka wapi?
Kumaanisha ushailala na yeye.
Nimesema kama
DNA inafanya ni kama hujailala na yeye.
Kama hujailala na yeye,
Anataka DNA ifanye na hujailala na yeye.
Ndio maana nataka mtu afanye DNA. Kwa sababu by the way mimi hizo mambo tunaekelewa.
Unaruka za nani?
Na wewe unataka wafanye DNA kama huko.
Paka unaruka zangu zote.
Wakiongea na daktari waseme watoto ni wako utafanya.
Bwana, DNA inapatikana government hospital, sa private ipatikane. Sababu gani niseme hivyo? Mimi hiyo siku niko na gari hapa. Mimi naomba niwapeleke, but government hospital sio reja reja huku.
Hakuna cha kuomba. Mimi mwenyewe ndio nitaenda na wao.
Julia anaweza kutua kwa barabara. Julia tusikubali kupanda gari yake. Anaweza kutuua.
Hakuna cha kuomba hapa. Mimi mwenyewe ndio nitaenda na wao.
Lakini swali yangu ni je, mnaongea kuhusu DNA, tunaongea kuhusu harusi ya 22nd. 3 weeks to go. DNA mtaweza kufanya akiwa na mimba? Yeah?
Siku hizi inafanywa mtoto akiwa kwa tumbo.
Inafanyika.
Inafanyika vizuri sana ikiwa hapo.
Mbona unanipoint?
Si ndio, si uko nayo? Itafanya ikiwa hapo.
Maybe hapo nimechezwa, mtoto azaliwe kwanza.
Hakuna cha kuchezwa.
Hakuna Muriuki, hakuna.
Ken, fanya harusi mtoto azaliwe kwanza, mimi nimepata masharti kama hiyo.
Ngoja kidogo, Muriuki wewe uko tayari kwenda DNA?
Hata kama ni kesho. Na hata kama una pesa niko na pesa.
Na in case ipatikane ni yako?
Ndio mimi nilikuwa naomba mtoto azaliwe kwanza. Hapa ndachezwa.
Kuna mtoto
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. So ni kumaanisha wewe usha prove Juliet sio virgin.
Wewe ndio umesema, sio mimi.
Hapa ndipo nilikuwa nataka nikushikie Muriuki. Umesema unachezwa. Unachezwa aje? Kwani hii mimba alipata by diffusion?
Unajua mama ndiye anajua alitoa mimba wapi? Mama ndio jua baba mtoto. Kweli uongo? Nyinyi hamjua by the way, bado mimi ni young boys.
Ngoja kidogo Muriuki, you need to tell us the truth.
Yes.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Muriuki, lazima utuambie ukweli kuhusu hii mimba. Ken, have you made a wrong decision?
No. No.
Hey, Muriuki, you need to tell us what we don't know about this pregnancy.
Unajua mambo mengine sisi ongea kwa kamera, mtabidi mzime hizo vitu bwana. Unajua mimi ni tena na mkikaa na mimi by the way, mjue mnaongea na mtu mashuhuri sana. Mwache kuniwekea allegations. Mimba, what is mimba? After kama mtoto ni wangu tolea.
Kama uliweka kando, itikia. Last time uliweka kando ndio mimba.
Sasa swali ni kama iliwekwa kando, mbone kama ni kando, unajua kama ni kando na kuna mimba.
Itikia kama alisema itikia kando.
Hiyo inamaanisha kwamba si yangu kama iliwekwa kando by the way.
Kwani mimba yenye imewekwa kando na mimba yenye imewekwa ya katikati gani ndio ni mimba? So ndio utatuambia basi hapa.
Madam,
Si mimi si madam, mimi niite fani sama niitwe nani? Si uko unasema utanideport na nimekataa kwenda. Bado niko kwa sababu ya wewe. Mimba ya katikati na ya kando gani inaingianga? Wewe ndio utatuambia juu uliingisha ya kando.
DNA ifanyike. Mimi kama baba watoto, kama kweli nimepatia mimba, nitalea watoto.
Shule imefungua ni ya watoto wako ama watoto wengine?
Ndugu yangu, maswali kama hiyo wacha kuuliza mzee Oseko.
Unajua unasema uletee watoto ni kama uko nao wengi huko nje.
Ah, hapana, ndio nimefungua shule.
Director, you need to cut this and that. Muriuki, you need to tell us the truth. Tuambie ukweli.
Unajua mnanifuruga akili bwana.